I worship you. You are here, moving in our midst.
Okay, guys, welcome again. Okay, finally I was able to sit. Let's see if we can proceed with this. Prayer Warriors, tunaenda wiki yetu ya nne ya mfungo huu wa kwa ajili ya kumwomba Mungu atusaidie finances. This is blessing. Hii wiki ya nne, actually theme yetu ya wiki ya nne ni kuomba kwa kushukuru. Tuna hatuulizi anything, tunashukuru tukiona kwamba tumeshapata. Yaani kwa kichwa yako, kwa uso wako, kwa mind yako, kwa moyo wako, unaona vile vitu ulivyoomba kwamba umevipata. Kwa hiyo unashukuru, unamweka Mungu mbele, unashukuru na pia utoe sadaka. Sasa nenda kwenye ile YouTube video nani WhatsApp ya group, utakuta nimeposti mchungaji mmoja Mkenya anauliza kabisa kwa basket, what the heck is this? Watu wamepeleka pesa kidogo, analalamika. Not only that, utaona nimeweka video zingine, ukiangalia kwenye channel za Facebook vile watu wanavyotoa sadaka zao, wanasaidia watu. Unaona watu wanaenda wanakuta wale homeless wamelala, wametandika mararu, wanawaletea kitu kingine bora zaidi cha kulalia. Dada mwingine wakamletea mpaka na wakaenda wakanunua yale mamidoli ma teddy bear wakamwekea kidude cha mtoto wake cha kukalia, wakanunua ma teddy bear wakamwekea pale aanze kuuza. So kuna vitu vingine unaweza kufanya. Kuna kaka mwingine nao nadhani nimeiposti, ameenda akamkuta kijana anaombaomba kwa mtaa, akamchukua akampeleka mahali, akamnunulia chakula, akamvalisha nguo, akaenda akamnunulia nadhani maji ya kuuza na something, akamnunulia, akampatia begi, akamwekea hizo vitu ndani kwa begi, akampeleka kwa street kuonyesha. Unajua watu wengine wanahitaji hiyo hatua hiyo ya kwanza, wanahitaji kuvurutwa tu kidogo, yani umpige tu kateke kidogo, inakuwa wewe unaweza ukawa unafikiria kuanzisha biashara unahitaji milioni 4, milioni 10. Mwingine anafikiria kuanzisha biashara anahitaji 20,000, 30,000, 15,000, 50,000. So angalie yule mtu wapi yuko, alafu msogeze kidogo. Sijui tumeelewana? Okay, so mimi namshukuru sana Mungu, nataka kusema namshukuru Mungu. Kwanza niwaonyesheni nani yangu, achievement yangu ya safari hii. Hichi ni kitabu nimekiandika, sijui kama unaweza kusoma kwa sababu hii iko mbali. Iko mbali. Sasa kama uko kwenye nini yako unaweza ukavuta karibu. Kinasema The Holy Bible in Brief, kama unaweza kuona huku. Nimekiandika wakati huu tuna mfungo. Kina peji, nadhani niliongea last time, kina peji ngapi Mungu wangu? 315. It's very graphic, as you can see there's a lot of nice pictures inside. Hii ni Biblia cover to cover, mwanzo wa Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Actually nimeoda vichache vile nilivyokuwa nawaambia, nunua bidhaa kwenye biashara yako, utoe sadaka. Leo nimepeleka, leo ni Jumapili, nimepeleka kanisani vitabu viwili, alafu nimebakisha hivi viwili. Nataka nianze kupeleka sehemu mbalimbali ambapo watu wataweza kuvitumia. Na vingine nilivyowaambia, nimeandika kitabu cha watoto. Hizi ni kopi ambazo pia nimenunua mwenyewe online. Kitabu ni changu, lakini nataka nipeleke kwa shule za watoto. Nataka nipeleke mostly kwa watoto wa Spanish kwa sababu ndo wanakuwa wakijifunza Kiingereza. Sijui kama unaona huku ndani, it's very graphic, very very graphic. Nacho nimeweza kukiandika wakati huu ambapo tuna huu mfungo, na sasa hivi naongelea, naandika story nyingine fupi ya itakuwa ya kama story ya kama video kama movie fupi. Maybe itakuwa kama lisaa masaa mawili, I don't know, but I'm working on it currently. Alafu hichi kitabu nacho pia nitakitoa kwenye story fupi, hichi nitakitoa kwenye story fupi ya video fupi. Sasa sijui kama nitapata nafasi, nikipata nafasi hii Bible in Brief Nataka ni nayo nitoe audio. Jesus, I'm sorry guys, this is my video camera ni ya kurekodi. So nacho pia nataka nitoe audio ambapo watu watakuwa wanaweza kudownload, watakuwa wanaweza kusoma online, pia nikiweka kwenye YouTube kama audio. Sitaweza kuweka picha kwenye audio, lakini manuscript yake ninayo, kwa hiyo itakuwa rahisi kukibadilisha kiwe audio, nikitangaze, nikitoe sehemu mbalimbali. So Mungu anasaidia. So turudi back kwenye leo. Mi nilikuwa tu nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nadhani wote mnasema jamani, Neema tumeshakusikia. Kwanza kabla tujaendelea, hebu tuendelee tumsikilize Masinachi kidogo.
I worship you. I worship you.
Worship
You are here, working in this place.
you are here, working in this
I worship you.
I worship I worship.
I worship you.
Ooh.
Hey.
Waymaker,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
You are here, touching every heart.
Right here, touching every heart. I worship you.
I worship you.
I worship
I worship you. You are here, healing every heart.
you are here, healing every heart. I worship
I worship you.
I worship you.
I worship you.
Woo!
You are here, turning lives around.
Woo! Turning lives around.
I worship you.
I worship you. I worship you.
I worship you. You are here.
So that's a little bit of Masinachi. Nampenda kweli. Sasa inaongea. Sasa ndo kitu nilikuwa nasema, kikubwa ninachosema ni kwamba angalia wapi unatoa sadaka yako. Rafiki yangu, ngoja nikuambie kitu kuhusu sadaka. Utapeleka sadaka mahali, eh? Huyu ni mbwa wangu, nimemwadapt kama wiki iliyopita. Yaani ni kabaya, kanasumbua kweli, ila ni kazuri mno. Anaitwa Zoe. Sasa nikwambie kitu kikubwa ambacho naongelea kila siku. Jua wapi unapeleka sadaka yako, jua wapi una invest. Soa sadaka ya maana. Maanake watu wengine, nadhani wachungaji wengine wanakuambia toa sadaka ya maana, maanake wanamaanisha kubwa, imenona. Hapana, toa sadaka ambayo itakutetea. Toa sadaka ambayo Mungu akiipata, akiisikia, ukipata shida, ile sadaka inanena na wewe. Jesus kameshaanza tena. Give me. Nikimwachia mfupa hapa tusikilizane. So, toa sadaka ambayo ukipata shida inakutetea. For example, nimerudia tena, angalia kwenye channel yetu utaona zile mifano ambazo nimeweka pale. Usione aibu. Saidia watu, push mtu kidogo, eh? Hawa watu wengi, mtu anasema oh, huwezi ukamwambia mtu, kila mtu ana mapungufu yake, mtu atakuwa na kipaji A, ana kipaji hichi, ana kipaji hichi, lakini ana mapungufu. Biblia inasema hivi, nimeandika hichi kitabu cover to cover. Hii ni Biblia, ile Biblia kubwa. This is a summary ya ile Biblia. Ina maana kabla sijaandika hii summary nilisoma, na wakati nilikaa chini nikakisoma nilikielewa, ndio nikaweza kukiweka summary ili dunia ikinunue. Ina maana hichi kitabu kinauzwa dunia nzima, hakiuzwi Marekani peke yake, hakiuzwi Tanzania peke yake, kinauzwa dunia nzima. Kwa hivyo nime proofread, nimehakikisha kila kitu iko sawa, nimehakikisha kila scripture ziko sawa vile zinasema. Sasa Biblia inasema hivi, hauwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kama una mapungufu yako lakini una kipaji, kafanyie kazi yale mapungufu yako kwanza yatoke, alafu sasa ndio uje uwe mchungaji. Watu wanasema kwamba kila mchungaji ana karama yake. Okay, ana karama yake, lakini kwa kweli wanadamu wana mapungufu.
Biblia isemi hivyo. Biblia inasema, kitabu cha Mungu kinasema. Hata Yesu alisema, aliulizwa, Yesu aliulizwa, Bwana, nataka nikuulize swali. Nifanyeje niingie kwenye nani? Aliulizwa na tajiri. Sasa yule tajiri sio tu kwamba ni tajiri wa mali. Tajiri anaweza kuwa tajiri wa mambo mengi, anaweza kuwa tajiri wa anasa, anaweza kuwa tajiri wa hivyo mali kama tunavyoongelea, anaweza kuwa tajiri wa mambo mengine. Yesu akamwambia, katoe mali zako zote ulizoko nazo alafu unifuate. Kwenye Biblia kuna kitu kingine kinasema, jicho lako likikukosea lichomoe, mkono kata, mguu kata. Hawamaanishi hivyo. Kitu anamaanisha kile kitu kinachokufanya ufanye dhambi ukiache. Sasa kama mimi nataka kuwa mchungaji, nasimama pale, Bwana asifiwe, Bwana Bwana, lakini nina karama ya kuwavuta watu wasogee karibu na Mungu, wapone. Alafu nikitoka hapo naenda kulala na wanaume za watu, naenda kulala na watoto wa watu, naenda kulala na wake za watu. Utaniambia kwamba eti nina kipaji lakini nina upungufu wa kimwanadamu? Come on man. No, it doesn't work like that. It does not work like that. Hata wale kina nani, kina Yohana walivyokuwa wavuvi kule, Yesu alisema tupeni nyavu, njooni hapa. Hatuwezi tukaendelea kuvua nyavu na huko baharini at the same time tunahubiri neno. Pick one thing. Kama unataka kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Sasa usiende kwa mtu kwa sababu umesikia huyu jamaa na karama akikuombea unafanikiwa kifedha, lakini ukienda kukaa naye na kuchekea chekea na wewe umekaa hapo unafurahia. It doesn't work like that. Ndio mimi nimekuwa Mkatoliki na mapadri wengi wa Kikatoliki wana makashfa ya kutosha. Lakini nikimjua mwenye kashfa ni kwa vile sijamjua. Nikimjua na nikimuhisi sitaingia kwenye kanisa yake hiyo anayosalisha. Kwa sababu gani? Nataka nipate. Nikisikia kwamba huyu padri anafanyaga hivi kwa mtu zaidi ya mmoja wawili, kwa sababu lisemwalo lipo kama lipo laja. Kwa nini mimi niende nikajipotezee muda wangu, niende nikasali sala ambazo zinifikishi mahali? Ni muda ule eti ambao hutakao upate tena. Sijui umenielewa. So kama unajua na unafahamu huyu mchungaji hayuko sawa, I don't care nani anakuambia kwamba huwezi ukawaambia watu wasiende, don't go there. Kitu cha pili, uwe na mchungaji unampa sadaka yako, hakuambii kafanya nini na sadaka yako. Ile hela unampa sio yake. Kumbuka kuna fungu la mchungaji, kuna lile fungu dogo ambalo makanisa mengine wanasema kikapu hichi cha changeni cha mchungaji. Kama sio kikapu hicho cha mchungaji, ni sadaka umetoa, anatakiwa akuambie anafanya nini na sadaka yako. Zamani zile sadaka zilikuwa, unaona wale watu walikuwa na ukoma, watu walikuwa sijui na nini wakati ule wa Yesu. Hao watu walikuwa wana hizo place wanaikwaga sanctuaries, wanaekwa, wanalishwa, wanafanya nini. Zile hela za sadaka zilikuwa zinafanya mambo za namna hiyo, wanajenga masinagogi, wanafanya nini. Watu walikuwa hawazingizi hela mfukoni za kwamba hizi za kwao za kwenda kula. Sijui umenielewa. Na kama mtu anakwambia toa sadaka hapa, tunaenda kusaidia watu maskini, basi akupe ule mfuko wa maskini upeleke direct kwa wale maskini. Sio eti akwambie pingiza kwenye mfuko wangu alafu mimi nitapeleka. Inahusiana na nini? Ni yake, ni yeye unampatia. So watu wengi, mimi ninakwambia hivyo kwa sababu mamangu mimi ameokoka. Alikuwa anasali hiyo kanisa, amepeleka hizo sadaka huko mpaka hela zote zinaishia huko. Na watu wengine ninao wafahamu. Kwa hiyo be very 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 careful, kwa sababu ukiangalia Petro wa pili 2 mstari wa kwanza mpaka 3 anasema, lakini walikuwepo pia manabii wa uongo kati ya watu, kama vile kutakavyokuwa na waalimu wa uongo kati yenu, ambao wataingiza kwa siri uzushi wa uharibifu, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengine watafuata ufisadi wao kwa njia ya kweli, njia ya kweli itatukana. So nimesikia watu wengi wakisemaga hivi, Ngoja nirudi hapo, nimesoma hapa ndio nimekumbuka kwamba kuna miungu mingine, lakini wewe ndio Mungu mkubwa. Hilo jambo nimelisikia sana, alafu nalisikia mno kwenye nyimbo za Watanzania. Mimi nataka kusema hivi, ukiuliza unakuambia oh, kumbuka habari ya Raheli ambayo sisi tunamuita Rachel. Raheli aliiba miungu ya babake akaenda nayo. Raheli hakuiba miungu ya babake akaenda nayo. Raheli aliiba vinyago akaenda navyo. Zile sio miungu. Huwezi ukasema zile ni miungu kwa sababu hazina power ya aina yoyote. Kwenye Biblia hakuna mahali panapo unapoweza kusoma ukapata kama information ama idea yoyote kwamba wale walikuwa na super power ya aina yoyote, zile miungu ambazo Raheli aliwamuibia baba yake. Hebu na nyie angalieni hilo kwamba kuna miungu. Ina maana ukishakiri kuna Mungu zaidi ya mmoja, una tatizo hapo. Hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Mungu ni huyu, vingine ni vinyago. Na kama kuna vinyago na mizimu, huwezi ukasema mizimu ni miungu, ni mizimu ile, ni watu wameshakufa. Mizimu ambao Wachaga, sasa sisi kwetu kule Kirua tunaamini sana mizimu. Wa Nigeria, wa West Africa wanaamini sana mizimu. So kuna mizimu, kuna vinyago. Huwezi ukakiita kinyago Mungu. Yaani ukiita kwamba mtu anatembea na kinyago chake useme eti mtu ana Mungu wake. Kwa Biblia haijaonyesha kwamba nilivyokuwa ninasoma na kweli, labda mimi nime miss something. Mtu mwingine hebu nisaidie, weka comment hapo chini niambie kama wewe unaelewa kuna kinyago chochote ambacho walisema kile kinyago cha babake na Raheli kilifanya maajabu fulani. Kama hakuna, basi kile kilikuwa ni kinyago tu, ni sawa sawa na nikwambie na nini. Unaona hichi kimfupa mbwa wangu anakula, hata hichi kina uhai, ni sawa sawa na hichi, hata hichi kitabu kina uhai, ni Biblia. Sijui na nini, sina stacho hapa. Ningekuwa nina stacho ningekuambia. Mfano tusikue labda hicho kinyago kilichotengenezwa ni hichi hapa, alafu tunasema hichi eti ndo Mungu. Mungu wa nani? Kafanya nini sasa? Hatuwezi kukiri kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja, lakini wewe ndio Mungu. Mungu ni mmoja tu, alivyo mafundisho aliyofundishwa na Yesu. So sijui, hebu na pia naongea hivi, lakini nataka msaada, labda kuna mahali mimi nimekosea, kwa sababu nimeshindwa kuelewa. Nikisikia labda kwa vile Kiswahili changu ni tofauti right now, kwamba hizo nyimbo zinavyoimbwa nashindwa kuelewa kwamba inakuwaje miungu iko mingi, lakini wewe ndio Mungu mmoja. Miungu iko mingi wapi? There is no any other miungu. Mungu ni mmoja tu. Finally, nilikuwa nataka kuambia hivi, hizi ni notes zangu ambazo ninasoma, naandikaga. Mwanadamu, ndugu zangu, kuanzia sasa hivi tuna YouTube channel yetu, kwa hiyo naweza nikawa na rekodi, naweka vitu pale, changia na watu wengine tupate watu. Sasa hivi hii wiki ni kushukuru, ni kushukuru, ni kushukuru. Nikipata muda wa kukaa kwenye hichi kiti nikarekodi, ama nikipata muda nikiwa huko nje nikarekodi, naweza nikawatumia kuwahamasisha na kuwakumbusha. Kitu kimoja tu ninachotaka nikukumbushe, toa sadaka yenye maana. Toa sadaka yako mahali inatotakiwa iende. Saidia watu. Eti usije ukasema mimi ni Mlutheri, mimi ni Mkatoliki, nikifika zangu kanisani natoa sadaka nimemaliza. Alafu unakaa hapo mambo hayaendi, una matatizo yako hayaishi, una magonjwa yako hayaponi, watoto wako wanakusumbua na kila siku wanazidi kuwa wabaya. Nikisema kuwa baya ina maana kusumbua. Una mume anakupiga na kuchapa kila siku, anakupiga makonde yasiyoisha na kumwacha uwezi kwa sababu huna hela. Yaani mambo yanakuwa yakiendelea yakivurugika, hakuna kitu kinakaa sawa. Alafu unasema naendaga kanisani natoa sadaka. Anza kuangalia mahali pengine pa kutoa hiyo sadaka. Usiwape tena hao watu hela yako. Hawana maana. Na mimi nasema kabisa hawana maana. Joel Osteen anawaita punda na mimi nawaita punda hivyo hivyo. Hawana maana. Peleka sadaka yako mahali utaona inakutetea. Mpe mtu kitu. Kama nilivyosema pale mwanzo, wewe unataka mtaji wa milioni 10, milioni 7. Mwingine anataka mtaji wa 20,000, 30,000, 50,000. Do something. Tengenezea mtu njia ili yako itengenezeke. Na hii wiki ya mwisho ya kutoa shukurani, hakikisha unatoa sadaka, unasaidia so many people waseme asante. Waseme asante kwa Mungu kila wanaposhukuru. Na wewe unaposhukuru, kwa kweli unapata faida na unapata baraka zisizowezekana kubebeka.
Mfano mimi sasa hivi mtu aje aninyanyue hapa aseme, "You know what, Neema, naona unapata sana shida ukiviandika hivi vitabu vyako, ukisijui ukivifanya nini, okay, let me do this, nakupa hizi dola milioni 1, hebu do something better." Ile nitakavyonyanyuka niseme asante, nimshukuru Mungu, na yeye anashukuriwa, na yeye anashukuriwa, na yeye anapata msaada, na yeye anapata hiyo. Sasa sadaka yake inakuwa imefanya kazi. Ingalikuwa mimi probably sitazihitaji hela, kuna mtu mwingine angezihitaji zaidi, labda hiyo hela ingeenda kugawanywa kwa watu wengine 30 ambao wangeweza kunyanyuka wakafika mahali mimi nipo leo. Sijui umenielewa. I'm not sure if I'm making sense, but kitu ambacho ningekwambia, angalieni hawa watu. Mungu alisema kwenye Petro wa pili mwanzoni, Mungu alisema watanyanyuka walimu waongo, waharibifu. Na mimi kitu ambacho nitakwambia, kaa chonjo, kaa macho, kwa sababu utakuwa unapoteza muda bure. Na hii wiki yetu ya mwisho ni kushukuru, na hakikisha unanyanyua watu wa kushukuru. Tafuta watu wale wako barabarani, kwa barabara wanajaa. Na nilikuwa naongea dada mwingine anaitwa Sayuni, yuko hapa. Yeye babake alikuwa mchungaji nyumbani. Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyo dada anasema yeye walikuwa mpaka huku wanampigia simu kila siku wanamsumbua. Alipoacha tu na wenyewe wakaingia mitini, walipoacha kuwapa hela. Na alikuwa haoni kitu, amebadilisha tulipokuwa tunaongea kwenye hii group akabadilisha structure. Pesa zake sasa hivi anapelekea watoto kule kijijini wenye shida, anasaidia watu kule kijijini kwenye shida. Sijui kijiji chao kipi, nitamuuliza tena ataniambia. Nimeposti ushuhuda wake kwenye group last week. Amesema ameanza kuona finances mpaka bosi wake amemuongezea mshahara this last week. Ameongezewa pesa kwenye mshahara. Na hii ndio wiki ambayo tunaomba kuhusu finances. Ukitoa kutoka kwa moyo na yule anayepokea receive imsaidie. Hata kama hata shukuru sana kutoka moyoni, lakini imempiga hatua. Kwa kweli unataka kuniambia Mungu atakusaidia wewe? Kwani huyu Mungu ni nani rafiki yangu? Kwani nijue huyu? Kwani Mungu akinalea huyu ni kinyago kwamba asikii? Mungu anasikia. Sasa we fanya hicho, alafu tuone. Hii wiki ni kushukuru. Usimwombe Mungu kitu chochote, uwe na shukurani. Hii wiki ni kushukuru na kushukuru na kushukuru na kusaidia watu ili washukuru, iendelee kupata baraka. Usisahau kujiunganisha na grupu wakati unaomba na kutoa shukurani. Okay? Amen. Sasa tusikilize Masinach kidogo alafu tu
Mending every heart.
Asina sauti ya kuimba lakini napenda kuimba. So I'm sorry guys kama nawaumiza masikio.
You make a miracle work, a promise keeper,
light in the darkness, my God, that is who you are. Woo!
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God,
that is who you are.
You wipe
away your tears, you mend the broken heart. You're the answer to it all, Jesus.
You wipe
all tears.
Woo. You mend the broken heart.
You're the answer to it all,
to it all,
Jesus. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Woo.
Waymaker,
miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God,
that is who you are. You are here,
Oh God, natoka mpaka jasho.
Every life.
I worship you. I worship you.
You are here,
Meeting every need. I worship you.
Worship you.
Okay guys, nawacheni hapo. I hope mmeweza kufurahia. I hope tumesikia. I hope hii wiki tutaanza kufunga na tukianza kufunga hii wiki ya kesho ni kushukuru tu. Usisahau, just toa shukurani. We toa shukurani, hakikisha kwamba unaona limeshafanyika. Alihitajiki jingine la kufanyika, limeshafanyika, limekuwa. Mshukuru Mungu na toa imani, amini humu ndani, tafuta mahali, hata kama kuna dosari, weka tafuta mahali uamini, litakuwa. Na ni letu maombi yetu mengine baada ya hapa yatakuwa ni kumwomba mtu atokee akushike mkono akuvute kutoka kwenye pointi moja kwenda kwenye point B. So inaweza kuwa sio mtu tu akuvute, kitu kitokee kikusaidie wewe, kikupush. Ndio kama hivyo ninavyosema, mpige mtu teke, mpe 50,000, mpe 20,000. Wewe unahitaji mtaji wa milioni 10 kwa sababu ya standard yako. Hebu mwangalie ule mwingine, mpatie. Itokee kitu, itokee situation, mtu awe na biashara yake, akuite aseme hello, listen, uko kazini, bosi wako aone unavyofanya kazi, aseme sikiliza hapa, naona unafanya kazi vizuri, ngoja nikuandikie barua recommendation upate promotion. Kitu kitokee kikupush kutoka kwenye point A kikupeleke kwenye point B, kikupeleke kwenye point C, kikupeleke kwenye point D. Actually, I hate this office. So guys, I'm done. So I hope you all listen. I hope mtaenda kutoa sadaka mali zinaelewana, zinaeleweka. I hope kitu kinachofuata ni kwamba sio tu kutoa sadaka mahali ambapo mnaelewa ama kinawezekana. Kitu kinachofuata ni kwamba kama mtaweza just shukuru bila kuomba. Tuanzie hapo. Amen.